Miaka 4 iliyopita Harmonize akiwa chini ya WCB aliachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Shulala akiwa amshirikisha msanii wa muziki kutoka nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Koledebero. Na this time around ni zamu ya Anjella, naye leo hii ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 ameachia ngoma yake mpya kabisa ambayo ameipa jina la Shulala. Yes, kama ulikuwa unataka ku-add kitu kwenye playlist yako hapo sasa, nataka nikujuze kwamba Anjella ana hii Shulala. Shulala ni ngoma fulani hivi ya mapenzi, ya mahaba, ya taratibu ambayo Anjella anaelezea jinsi gani ambavyo amedata kwenye mahusiano ambayo yuko nayo this time around kwenye wimbo tu. Jamani, msiseme kwamba ni kweli, yeye mwenyewe kuconfirm kwamba yupo kwenye mahusiano au yuko single. So ni Shulala ambayo mpaka sasa inapatikana kwenye digital platforms. By the way, Anjella ameanza kwa kuachia audio, video bado hajaachia. And siku hizi kumekuwa na utaratibu kwenye management ya Konde Gang, video zinachelewa kidogo. Zamani ilikuwa naachia video pamoja na audio au video inatangulia, lakini sasa hivi tunaona wanachelewesha. Tumeona Ibra amefanya hivyo, tumemwona Harmonize amefanya hivyo, tumemwona Anjella amefanya hivyo hata kwenye project yake iliyopita. So wameanza na audio ya Shulala na unaweza ukaicheki sasa hivi kupitia kwenye digital platform zote. Kama unataka kufuatilia muziki mzuri, basi Shulala haitaki kukupita kabisa. Najaribu kuwaza pengine Anjella amekuwa inspired na ngoma ya Harmonize Shulala ambayo aliimba na Koledebero. We don't know actually, but najaribu kumtafuta pia Anjella, pengine anaweza kulizungumzia hili, pengine wimbo huo uliminspire yeye kuamua kufanya ngoma naye aite Shulala hivyo hivyo, au pengine Harmonize ndiye ambaye amesuggest wimbo uitwe jina hilo. Yote yanawezekana. Hii ni E-Trending ya Rick Media, kwa sababu ni sehemu ya burudani, basi tunamtafuta Anjella aweze kufunguka zaidi kuhusiana na hili. Bwana, niko na Anjella as I told you kwamba anaenda kutueleza ameachia ngoma yake ya Shulala. Kuna mengi tunataka tufahamu pia kuhusiana na project hii ya Shulala. Anjella, mambo vipi?
Poa, uko poa?
Fresh, uko fresh kabisa.
Yeah.
Naona umeamua kubariki mwezi wa 3 kwa kuachia Shulala, wimbo fulani wa mapenzi hivi.
Na kupetiwa petiwa hivyo, kuburudika, wa kupoa.
Wenyewe wanakuambiaga wasanii asilimia nyingi ya vitu ambavyo wanaviimba basi wanaishi ndani yao au vinamtokea kwa muda huo. Pengine Anjella upo kwenye mahusiano ambayo uko na furaha zaidi kwa sasa eh?
Siwezi kusema niko kwenye mahusiano, lakini niseme tu kwamba nina raha.
Una raha ya nini? Ya kwako wewe mwenyewe au ya kusababishiwa na mtu?
Ya kwangu mwenyewe, raha jipe mwenyewe. Usingojee kupewa. Mi huu wimbo ni sisi waga tunasimama kwa niaba ya mashabiki zetu. Unampa shabiki kile ambacho anakitaka, unasoma tu mazingira. Kwa asilimia kubwa, unajua kuna asilimia kubwa walioumizwa na kuna asilimia kubwa ambao wapo kwenye furaha.
Ndio.
Sasa kwa wakati huu mimi nimeamua nije kwa furaha kwa njia hiyo, kwa sababu mimi mwenyewe tu kwanza niko vizuri.
Uko vizuri kwa sasa jamani, Anjella yuko vizuri jamani.
Yeah.
By the way, nataka tufahamu ilikuwaje mpaka ukaamua kuita wimbo Shulala?
Shulala kwanza ni neno la kimahaba, ni neno ambalo sijui nisemeje ili mtu alielewe, lakini ni kama vile unamuita mpenzi wako kwa jina fulani hivi la mahaba, baby Shulala. No? Lakini pia katika Shulala hiyo, kwa sababu ni wimbo, ni jina ambalo liko ni uromantic fulani, nikaamua kwamba niutengenezee kwa wimbo ambao ndani yake kuna mambo ya furaha, kupendwa, najua hamna majonzi. Kwa hiyo tangu February watu tupo kwenye raha, you know? Sikuachilia tu kwa mwezi huu wa pili, lakini nikaona kwamba wakati sahihi ambao inaweza ikafit na malengo yangu niliyoyapanga kwamba tuko hivi hivi hivi, mwezi wa tatu huu niliona kabisa itakamilika. Kwa hiyo nimewapa zawadi. Kwanza zawadi hii ni kwa wanawake wote, lakini pia na kwa wapendanao wote.
Okay, pengine Harmonize hajawa behind hii idea kwa sababu miaka 4 iliyopita Harmonize aliachia wimbo wake unaitwa Shulala akiwa na Koledebero. Pengine kwa namna moja ama nyingine ameweza kukuinspire labda wewe kusema kwamba ngoma tuite hivi, au wewe mwenyewe kuhisi kwamba kijani bless bosi hapa angalau nipite kwenye njia zake.
No, sio wenyewe tumemshtukiza, tumemsurprise. Yes, kwa yeye mwenyewe ameusikia tayari wimbo ushaisha. Kwa hiyo sio kwamba alisema kwamba Shulala, sio kwamba ametoa idea labda fulani, no, lakini si wenyewe tulimsurprise, aliusikia tu.
Okay, kumekuwa na utaratibu wa kuchelewa kwa videos kwa sasa. Tumeona video yake ya mwisho ya ngoma Mapiano imekaa muda mrefu, yani wimbo umetoka muda mrefu sana, alafu baadaye tukaja kupata video. Nini ambacho kinachelewesha hivi, au ni utaratibu mpya ambao Konde Gang mmekuwa nao kwa sasa? Kwa sababu tumeshazoea kwamba mtu anaachia audio asubuhi, jioni anaachia video.
Unajua kwenye lebo kuna mambo mengi. Kwanza wakati wimbo wa Mapiano unatoka, wakati kwanza tunaurekodi kakangu alikuwa Marekani. Kwa hiyo hata wakati anarudi kulikuwa na wasanii tulikuwa wengi tunahitaji tutoe video. Kulikuwa na Kili, kulikuwa na kina Chidi, kulikuwa kuna kina Ibra. Kwa hiyo wote wale ni lazima washuti, mimi lazima nishuti. Kwa kutokana tu na ratiba jinsi ambavyo imepangwa, kila mtu anahitaji atoe video ya wimbo ambao umeshatoka kitambo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tu liko ndani ya lebo kuhusu ratiba jinsi ya kupanga. Yes, lakini ilitokea tu kwa sababu kaka yangu alikuwa hayupo. Kwa wakati wa kurudi inabidi sasa afanye video za wasanii wake wote. Inakuwaje?
Wewe ikabidi ukae bench kidogo.
Kwa hiyo ndio ikatokea hivyo. Yeah, lakini nashukuru Mungu kila jambo na wakati wake. Video ilitoka na watu wakaikubali.
Kuhusu Shulala vipi sasa video yake? Itachukua muda mrefu nayo au itatoka hivi karibuni au imeshakamilika tayari?
Ulaya. Hivi karibuni tu mtaiona. Haiwezi kuchelewa.
Okay.
Yes.
Juzi how was the show by the way juzi? Umechukuliaje show ya Afro East Carnival pale Tabata? Mambo yalikuwa mengi, jukwaa kubwa.
Cha kwanza ni show ambayo nimeifurahia. Ni show ambayo kiukweli nilijiandaa tangu naisikia. Nasikia kwamba kuna show. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba ilienda salama.
Ilienda katika mipango ambayo wewe ulitegemea, yani kwamba kuna malengo yako kwa umejiwekea kwamba nikifika nitafanya hivi, nitafanya hivi, itakuwa hivi na hivi na hivi. Ilipita katika njia zako ambazo ulikuwa unazihitaji?
Kwa asilimia kubwa naweza kusema ndio.
Okay.
Yeah.
Tunaona kuna wasanii pengine kutoka nje ya Tanzania ambao wamefika. Pengine kuna umepata bahati labda ya kufanya nao collab kwa sababu ya show hiyo.
Mimi sipendagi kusema kwamba kitu yaani kukipoint kitu moja kwa moja sipendagi, lakini niseme tu kwamba nitakuja kuwatangazia ni kitu gani ambacho kimefanyika.
Okay.
Yeah.
Basi sawa Anjella, endelea kukula raha, maana umesema kwamba mwezi huu kwa kweli umekuwa ni mwezi wa furaha zaidi. Uko na raha kwa sasa. Pengine mahusiano yako bana yako vizuri kwa sasa Anjella.
Mwanao ananipa raha bwana.
Bana poa Anjella.
Poa.